Usalama wa watoto wetu uko wapi? Tunawezaje kulinda watoto wetu? Wale watu ambao tunawaamini, ambao wanatabasamu nasi, wanatuonyesha upendo, lakini ndio wanaumiza watoto wetu. Na tena wanaumiza katika mazingira ambayo hatuwezi kujua, kwa sababu wanawaumiza, maumivu hayo yakiambatanishwa na vitisho vikubwa sana. Nitakuua, nitaua familia yako, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Wanajengwa katika hofu na mwisho wa siku wanaogopa kuzungumza. Haya mambo yamemtokea Fahima. Naamini tumekuwa tukisikia wakati mwingine au kwa kusoma kwenye magazeti au kusikiliza kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti ukatili ambao wanakuwa wanatendewa watoto. Wakati mwingine unasikia unasema inakuwaje kuwaje hao wazembe? Huyu mwanamke mzembe. Inawezekanaje hajajua? Ameshindwa kumwangalia mtoto wake vizuri. Huo ni uzembe. Mimi kitu kama hicho hakiwezi kunitokea. Na hata Mama Fahima pengine na yeye siku alisimama akahukumu mwanamke mwingine pale alipopatwa na jambo kama hili. Leo tusogee mbele zaidi. Karibu. Ndio. Fahima anasema haya ni yale ambayo mimi Fahima nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Fahima anasema nakumbuka maneno ya uchungu ambayo alizungumza babangu. Nayakumbuka. Nilimwona mamangu jinsi ambavyo alitambaa kutoka mlangoni kuja mpaka mahali nilipokuwa nimeketi. Mama aliniambia nisamee. Nikumbuka siku ambayo mama nilimuomba niende hospitali. Sijisikii vizuri. Na yeye alikuwa na ratiba ngumu kidogo. Naikumbuka siku hii. Nilimueleza anipeleke hospitali. Lakini kwa muda mfupi tu ambao mama aliniacha nijiandae, huu muda dada Roda aliutumia na akaniambia unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Na aliutumia kunizima kile ambacho nilikuwa nataka nifanye. Na hata mama alipokuja, dada Roda alimpandikiza maneno mama, na hata mama yakamkasirisha. Kuna vitu vingi nakumbuka katika mateso yangu, lakini siku niliumia sana. Nabaki tu natoka na machozi, na dada Roda akisema, Fahima alisema hataenda shule, atasingizia anaumwa. Ndio. Fahima anasema basi nilimwambia mama hii sentensi ambayo ilimfanya mama alie sana. Nikamwambia siku ile nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini sikuweza kukwambia kwa sababu nilikuwa nataka nikienda tu hospitali ndipo tapata nafasi ya kuzungumza na wewe nikueleze mama, lakini sikupata nafasi ya kutoka. Mama alisema sikujua mwanangu, mimi sikujua. Sikujua mimi. Sikujua. Mama alilia, lakini yule mwalimu mkuu akasema, jamani, mpaka hapa tumefika ni hatua kubwa sana tumepiga. Mashauri yaliyotolewa, baba alikuwa katika huzuni sana, katika uchungu sana. Baba ameumizwa sana. Fahima anatueleza haya, anasema haya yamenitokea katika safari yangu ya maisha. Mimi Fahima nayazungumza haya, natamani jamii yangu isikie na ijifunze kupitia mimi. Fahima anasema basi naikumbuka siku hii sana. Nilimkumbusha mama hayo na maamuzi yalitolewa hapa ni moja kwa moja twende nyumbani. Tulitoka hapa nyumbani. Tutoke hapa. Hapa ilikuwa ni shuleni, tuelekee nyumbani. Mimi nilikuwa mimi, mwalimu mkuu, alikuwepo baba, alikuwepo mama, walikuwepo hao maskari ambao hao waliletwa baada ya kuona mambo yamezidi kuwa mengi hapa. Kwa waliletwa hapa kwa ajili ya uangalizi na usalama pia, kwa sababu hata baba pia hakuwa sawa. Pale alipopewa habari kuhusu mimi, baba alikuwa anataka kuchomoka, yani na maana moja kwa moja aende nyumbani, akisema huyu mtu Ukatili aliyotendea binti yangu hastahili kuishi. Hakuna adhabu inaweza ikamtosheleza zaidi ya kifo tu. Huyu ni muuaji. Maneno ambayo baba alikuwa akizungumza na wale askari ukawa msaada mkubwa sana wa kumtuliza mzee kwamba tulia, tulia kwanza, wala usiwe na wasiwasi, huyu mtu atapata alichokuwa anastahili kupata. Ndio basi msikilizaji, nikupeleke mapumziko kwa dakika chache, narejea hivi punde.
TikTok.
Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema basi ilikuwa ni safari ya kuelekea nyumbani. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale shuleni, na maana kwa habari ya mitihani iliishia kwangu pale. Kwa tunaenda na nyakati zote baba akiwa yuko pamoja nami na mama. Tumefanikiwa kufika pale nyumbani tukiwa tuko na askari, lakini nakumbuka maneno ambayo baba alisema, mimi nataka nizungumze na huyu msichana. Tumeishi naye vizuri sana hapa nyumbani. Hatujawahi kumfanyia jambo lolote lilokuwa baya la hila. Tumeishi naye vizuri sana. Kwa nini atutende haya? Mama pia na yeye anasema hata mimi nashangaa sana. Katika mabinti wamekuja nyumbani kwangu kufanya kazi, watu ambao tumeishi nao kwa upendo. Huyu ni binti ambaye tumeishi naye kwa upendo sana. Nimemchukulia kama ndugu yangu. Nimempa mavazi, nimemlipa mshahara wake kwa wakati. Lakini hata nikiwa nasafiri ninaporejea, lazima nikumbuke kuna binti ambaye ananiangalizia familia yangu. Kwa nini anitende ukatili huu mkubwa? Nakumbuka mwalimu mkuu alikuwa anasema ukichunguza, yani sijui kitu ipoje. Yani ukichunguza kwa habari ya wadada wa kazi baadhi, sijui waga wanataka nini. Anaweza akapata nyumba nzuri yenye amani, lakini yeye akawa ni chanzo cha kuondoa amani. Anaweza akakutana na mwanamke ambaye anaishi naye ambaye ni bosi wake ni katili, ndio unakuta hapo anakaa. Ha? Hata sielewi nini kilichomfanya ayatende haya. Kwa hiyo baba hilo ni ombi aliomba, tumefika hapo akasema najua sheria itasimama, lakini naomba niongee na huyo msichana. Kwa uangalizi ambao baba alikuwa nao pale, na maana askari walikuwepo, na moja kwa moja tuliingia mule ndani na huyu dada alikuwepo. Naona hata yeye alishtuka kweli, na moja kwa moja baba akamuita akamwambia na kumtaja jina lake, Roda, ni lini umeanza kumtenda binti yangu ukatili huu? Roda alishtuka. Baba akaanza kulia, anatetemeka. Akasema, kwa nini umenipa doa kwenye familia yangu? Tumekukosea nini? Hata mama alilia akisema, Roda, nimekukosea nini hata unitende haya? Nimekupa kila kitu na kukuchukulia kama mdogo wangu. Kwa nini unifanyie hivi kwa binti yangu ambaye nimekuamini? Nikiondoka huko nasema mwanangu kapata dada yake wa kumwangalia, hata ndugu zake wanapokuwa wako shule yuko na dada mzuri. Na kuacha na mwanangu anaogopa kulala peke yake, alale na wewe. Wewe unaleta mwanaume ndani ya nyumba yangu, na sio huyo mwanaume awe wa kwako, unamchukua na muingilia na binti yangu kinguvu. Mama alisema umenitenda ukatili usiokuwa kawaida, umeniumiza sana, kwa nini utende haya? Sasa unajua wazazi wangu wana uchungu sana, mama ana uchungu sana. Nakumbuka kuna huyo mmoja askari alimshika baba kwa sababu baba alikuwa anatetemeka, yani anatetemeka hadi kamasi zinamtoka, anatetemeka. Yani mtu ambaye amesababisha maumivu kwa binti yake yuko hapa mbele yake. Sijui kama tungekuwa sisi wenyewe bila hawa askari hapa, baba angemfanya nini huyu binti? Pengine hata babangu na yeye angekamatwa kwa matukio ambayo pengine angeyasababisha hapa.
Kwa sababu alikuwa anamtafsiri ni binti muuaji na ni katili sana na hastahili kuishi. Fahima anasema basi muda wote mimi nilikuwa nikilia, huyu binti akalia, akasema nisamehe. Kamwambia mama nisamehe, nisamehe mama, nisamehe. Nikusamehe. Yule mwalimu akamwambia, ulikuwa unafanya hivi kwenye nyumba za ngapi ambazo umepita? Kwenye nyumba ngapi ambazo unapita? Unajua akasemaje yule msichana? Kwa sababu alichezea vibao, alichezea mabao, alipigwa mabao ya nguvu, lakini sio mama aliyempiga wala baba aliyempiga. Huyu mwalimu alimwambia, nakuuliza swali, umepita nyumba ngapi ukifanya ukatili huu? Fahima anasema maneno ambayo huyu binti anazungumza, walimu wanasikia, wazazi wangu wanasikia, wale polisi wanasikia. Anasema anasumbuliwa na hiyo hali. Kwa hiyo anapenda kwenda kufanya kazi kwenye nyumba, anauliza je, hapo kuna binti? Kwa hiyo yani akienda kufanya kazi, kwa mfano hivi mtu anapigia simu, bwana Roda, kuna kazi sehemu, niambie hiyo nyumba ipoje? Hawa watu wako busy sana, anahakikisha wanakuwa wanafanya kazi, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Haendi kufanya kazi kwenye nyumba ambayo mama yuko nyumbani. Ina maana anapenda kwenda kufanya kazi ambazo wazazi wote wako busy. Niambie mazingira yapo, labda ana binti wake wawili, huyo mmoja mdogo. Ina maana ndizo nyumba ambazo anapenda. Haya maneno aliyazungumza, sio kwamba alikuwa ameshaenda kule kituoni, kwa sababu hata mimi nilikuwa najiuliza kwa nini dada Roda anitendee hivi. Yaani unajua unakuwa na mtu ulikuwa unakuwa naye karibu, unampenda, mnaishi vizuri, lakini anageuka na kuwa katili sana kwako. Hata unajiuliza kwa nini mtu huyu anitendee haya mimi. Fahima anasema tulisikitika sana. Huyu mwalimu mkuu alilia sana. Akasema, wewe Roda, umepita familia nyingi, umeumiza watu, umeumiza watoto wa watu, umepandikiza roho ya kikatili ndani ya watoto. Lakini sio hivyo, umeharibu watoto wa watu. Askari walisema, haya, mpigie simu mpenzi wako, mwambie uko huru aje. Akasema leo alipigwa bao moja, yani ponge moja la bao, yani bao moja la hatari. Haya, mpigie simu haraka. Mimi ni bao jingine. Vibao sio hivi vibao hivi unavijua vibao, ni libao, yani bao mpaka mtu una Akachukua simu, akapiga simu, weka loudspeaker, akaweka loudspeaker. Mwambie kama unavyomwambiaga anakuja kumwingilia ubinti. Mwambie leo wazazi hawapo, binti ametoka kufanya mtihani, amerudi nyumbani mapema, njoo tumekumiss. Na nyamaza, ongea kama unavyoongeaga. Akachukua ile simu, ndo amepiga kika loudspeaker, amekamatwa penyewe. Na watu wanajua kubana, ametaitika yani. Anapiga ile simu, afanye tu fie, apokee bao jingine. Lakini akapiga ile simu, yule mtu akapokea. Oh ya Roda, kipenzi changu niambie. Roda akamwambia uko wapi? Niko around, niambie nije nile nini? Haya tunasikia hapa. Mimi ndio nimekuwa nikiyaona hapa nyumbani. Watu wanapikiwa vyakula, watu wanakula chakula, watu wanakuja hapa wanaenjoy kukaa kwenye sofa, watu wanaangalia TV, wanakuja tena majira ya usiku, wanakuja hapa kupata wanavyoona wanastahili kupata, wanaondoka.
Wazazi wangu wanashangaa. Hapa nyumbani kumbe kuna watu wanakuja kula chakula. Ndio, watu wanakuja wanapikiwa chakula. Akamwambia ndio, njoo. Na hata yakauliza, mbona leo kinyonge sio kawaida yako? Mbona leo sio kawaida yako, vipi? Akamwambia niko poa tu. Niko poa tu. Ah, poa. Sasa vipi? Akamwambia njoo leo uje sasa hivi kwa sababu huyu mrembo anarudi leo mapema, amemaliza mtihani. Kwa hiyo atakuwa hapa, njoo nishapika chakula. Anapita hapo. Fast unaniona hapo, yani anashangilia kwamba anakuja anakula, halafu mimi narudi hapa nyumbani mapema. Ina maana leo zoezi analolipenda sana la kutuingilia, na maana linafanyika nyakati za mchana, anafurahia. Simu ile ikakatwa. Wakamuhoji maswali. Wewe umelelewa na nani? Babako na mamako wako wapi? Akasema baba na mama walishafariki. Umelelewa na nani? Nililelewa na shangazi yangu. Shangazi yako yuko wapi? Yupo. Wakati unatoka huko kijijini ndo ulikuja ulikuwa unakaa na shangazi yako? Akasema hapana. Nirudi tu huko nyumbani kijijini. Lakini nilikuwa nimetoka sehemu kufanya kazi, ila nilikuwa nimepata changamoto nikawa nimerudi huko nyumbani. Kwa hiyo umelelewa na nani? Akasema nimelelewa ndo na huyo shangazi. Kwa nini uko hivyo? Akaanza kulia. Akasema mimi nilipokuwa nakaa na shangazi, mtoto wa shangazi ndo alikuwa akinifanyia hivyo. Yaani alikuwa amelelewa na shangazi yake, mtoto wa shangazi yake. Ina maana huyu tunasema ni cousin, si ndio? Mtoto wake ndo akawa anamfanyia hivyo. Alifiwa na wazazi wake angali wakiwa kwa dogo, kwa shangazi yake ndo alimchukua kwa ajili ya malezi, lakini mtoto wa shangazi ndo akawa anamfanyia hivyo. Vitisho, kipigo, ndo akawa anamtendea kama anavyonitendea mimi. Huyo askari akasema wao waga waongo hawa, ataongea vizuri, mwacheni. Huyo ataongea vizuri, hapa bado hajaongea. Ataongea tu vizuri. Tusimuulize maswali kwa sababu tukimuuliza mengi hata hapa atatuongopea tu. Atatafuta namna ya maneno ya huruma. Kama wewe ulitendewa ukatili huu, kwa nini uweze kumtendea mtu mwingine ukatili kama huu? Kwamba ndo kupona kwako kuwafanyia wengine kama wewe ulivyofanyiwa? Huu ni uongo. Utasema tu, ngoja mwenzio kwanza aje. Kweli tuko pale, yule akapiga simu. Akamwambia, oya, mbona leo kama hapa sipaelewelewi? Akamwambia hamna, pita mlango wa nyuma. Akamwambia poa. Kweli hao askari wakaweka mazingira kabisa. Alipoingia ni tu ameingia papa, wakamdaka. Alichezea vibao. Hey, hivyo vya kumshtua hivyo, alipata vibao hatari. Fika pale wote wakakalishwa pale. Yule binti, yule kijana anasema vipi? Mbona mimi sielewi, navamiwa tu? Mbona mimi sielewi? Inakuwaje? Inakuwaje? Roda unanituma hapa nije nichukue hela nikanunue vitu, mbona afu tena unaacha watu wananipiga, inakuwaje? Mbona mimi sielewi? Yaani ndo yeye haelewi, yani hajui kinachoendelea. Alipigwa bao moja. Akaambia kwa hiyo wewe hii nyumba unakujaga mchana tu, si ndio? Usiku uji. Akasema sasa nije usiku kufanya nini? Bao jingine. Mimi nikauliza si ndo huyu hapa? Nikasema ndo huyu. Ndo huyu. Yaani nilipatwa na hasira nilipomuona huyu kaka.
Hey, unajua siku zote mimi namuona huyu kaka wakiwa wapo wamenitaitisha, yani wako wamenitaiti, kwa hiyo sina pa kuemea. Niko dada Roda huku ananitishia kisu, huyu kaka ananiambia fanya hivi, fanya hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, geuka hivi, geuka hivi. Yani ni ukatili, ukatili, unyama. Yani sijawahi kusahau sura ya huyu kaka. Sijawahi sahau sura ya huyu kaka, nakwambia. Nazungumza haya sio kwamba yanatokea sasa hivi, lakini sura ya huyu kaka ilikaa kwenye ufahamu wangu sana, kwa sababu alinitenda ukatili mkubwa sana. Nilipatwa na hasira, yani nilimsogelea, nilimpiga. Sasa hata nguvu zenyewe mimi sina, lakini tu hizo ngumi tu zenyewe ambazo na mimi nilimpiga nazo, nilimpiga, nilimpiga, nilimpiga na wakaniacha nimpige, nilimpiga, nilimpiga. Hey, hivyo hivyo navyopiga hivyo hivyo, nilimpiga mateke, nilimpiga kwenye kifua, nilimpiga mgongoni, nilimpiga nikilia kwa uchungu, kwa sababu hawa watu wameniumiza sana. Hawa watu wameniumiza sana. Baba alipomuona huyu kijana ndiye aliyekuwa akinitendea hivi. Nakwambia babangu alishikwa. Yani ilikuwa sio rahisi. Yani alipomuona babangu huyu kijana, alisema kumbe kuna watu ukiwaangalia ni kama binadamu, lakini ndani sio binadamu hawa, ni viumbe wa ajabu kabisa. Unawezaje kumtenda binti yangu ukatili kiasi hiki? Kwa sababu aliambiwa, akana kataa, anasema mimi sijawahi, mimi sijui chochote, huyu ananisingizia, wewe Roda unawezaje kunisingizia mimi, mbona mimi sielewi, naambiwa vitu gani? Yani yeye anamkana hapo mwenzie. Lakini askari wakasema jamani, inatosha. Inatosha, hawa watu tuende nao kituoni. Kwa hiyo pale baba aliambatana na hawa watu na moja kwa moja wakawachukua na kuwapeleka kituoni. Kwa hiyo tukawa tumebaki na mama na huyu mwalimu mkuu, na kulikuwa kuna mwalimu mwingine. Mama akiwa tu anaendelea kulia, sielewi binti yangu, sielewi, sielewi. Lakini huyu mwalimu mkuu akasema usijali, Mungu ni mwema, kila kitu kitakuwa sawa. Kuna hatua muhimu ambazo utakiwa kuzifanya. Sasa hivi ile jambo liko kisheria kabisa, utapata maelekezo. Nafikiri kuna jambo la check up hapo muhimu sana, na wameshalizungumza wenyewe kama vyombo vya usalama, na kila kitu kitakuwa sawa. Mama ndo kunitazama. Unajua tunaishi na mama, sio mtu ambaye yuko na muda sana. Anajua tu binti yangu anasoma kwenye shule nzuri, shule yenye maadili, shule ambayo inamlea mtoto vyema, anaiamini shule ambayo tunasoma, na ni kweli ni shule ambayo iko na uangalizi mzuri sana. Anaamini kwamba nikirudi nyumbani niko salama, mimi huwezi ukanikuta barabarani, ina maana natoka shule na gari narudi nyumbani na gari. Ukinikuta niko mahali niko na mtu kwenye move sijui wapi, na sio watu wa kuzurura zurura, sijui tumeenda wapi tumeenda wapi, tukienda labda ni siko peke yangu nikazurura kwamba na mabesti sijui tukaenda wapi tukaenda kuogelea. Hata kama tukienda, ina maana tunakuwa tuko na watu au mtu ambaye tunakuwa tunaambatana naye. Yes, tunasogea mbele msikilizaji wa ripoti ya leo ya EFM, na leo ni siku njema. Nami Veronica niko hapa tukizidi kusonga mbele na kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Fahima akiendelea kutujuza zaidi. Fahima anasema basi mama alinitazama. Oh, mama akalia sana. Mama akalia sana. Mama akalia sana. Fahima anasema hawa watu ni makatili sana. Dada Roda pamoja na huyo kaka ni makatili sana. Walinitenda ukatili usio kwa kawaida. Mamangu alivyonitazama hakuamini hiki anaona. Unajua Nakumbuka siku za mwanzo, hata nilipopata changamoto ya kutembea, hata mama hakugundua kama nimepata shida yoyote, na kwa sababu nilikuwa niko katika mazingira ya vitisho vikubwa, sikusema. Lakini pale ambapo nilitaka kusimama na kusema basi aniache hata nipumzike, akiniambia kwa nini unatembea hivyo? Eti kwa nini unatembea kama, yani kama, kwa nini unatembea hivyo? Akiniambia unatembea hivyo ngoja. Akisubiri nyakati za usiku, akiniambia unajua unatakiwa uende shule, nitanyosha hiyo miguu yako vizuri. Wewe unatembea kama mlemavu, nitainyosha vizuri. Akitumia chupa kunitendea ukatili mkubwa. Fahima anasema nimetendewa ukatili mkubwa. Nikizungumza naweza nikazungumza kwa lugha ya kawaida, lakini kitendo hawa watu walichonitendea, sitamani kuona kuna binti yoyote anatendewa ukatili kama huu. Sitamani, kwa sababu niliumia sana. Basi wazazi wangu hawakuacha kuniomba msamaha, wakiamini kama wao ndio chanzo cha haya yote yaliyotokea. Nilichukuliwa na kwenda kufanyiwa vipimo. Nakumbuka babangu alisema, nafanya nini sasa? Yaani nafanya nini sasa? Kwa sababu daktari yule aliniuliza maswali mengi, na hofu kwa mamangu pia ilikuwa ni kubwa sana. Hata mimi nilikuwa na hofu kwa sababu huyu kijana ni kijana ambaye sijui yeye dada Ruda yeye alikuwa anamchukulia wapi, na kwa nini akubali kunifanyia hivi. Ushawishi labda wa masuala ya kwamba ni starehe, kwa nini umtende mtu hivi? Lakini hawa ni watu ambao, kwa mfano huyu kaka yeye alikuwa akiniingilia, hatutumii kinga yoyote. Kwa hiyo check up iliyofanyika ilikuwa kwa ukubwa zaidi, ujauzito, maambukizi yoyote, kama nimepata maambukizi yoyote hivyo. Daktari aliniambia usiwe na wasiwasi, tutakutibia na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini nyakati hizo zote mimi niko mnyonge. Yaani mimi kitu ambacho nimekipata ni unyonge. Yaani nimekuwa mnyonge. Ni mtoto ambaye sina raha. Lakini nyakati zilizopita mimi nilikuwa na uchangamfu sana. Na hii imenifanya mimi nigundue kwamba kama mzazi ukashindwa kumchunguza mtoto wako na kumjua na kujua anakiwa na furaha, akiwa na huzuni, anaweza akawa anapitia manyanyaso makubwa na usijue. Lakini kama ukawa unajua, unafuatilia, unaweza ukagundua mbona mwanangu ni mnyonge. Ukaanza kufuatilia unyonge wa mtoto wako, pengine kuna unyanyasaji anapitia ambao unamfanya yeye apoteze ile hali ya kujiamini na furaha yake ikaondoka kwake, akajikuta tu hana raha muda wote, ana mashaka muda wote, ana wasiwasi muda wote, yani yeye yuko ana hofu tu muda wote. Yani kwa mfano kama mimi nilikuwa tu na hofu muda wote. Yani kwa mfano hata shule naweza nikasinzia nikashtuka. Ndoto za kuingiliwa zilikuwa zinanisumbua. Yani nikilala naona yule mwanaume anakuja ananiingilia, nashtuka. Lakini namshukuru Mungu. Kwa nini namshukuru Mungu? Kwa sababu sikupatikana na maambukizi. Kwa nini namshukuru Mungu? Kwa sababu pia sikupatwa na ujauzito. Daktari walinishughulikia kunisafisha, lakini wakanipa dawa ambazo nitakuwa natumia. Lakini haikuishia hapo. Fahima anasema haikuishia hapo. Babangu aliacha vyote akachukua likizo ya ghafla, yani ile papa, jamani mwenzenu, ngoja niangalie familia yangu.
Fahima anasema babangu alisema ngoja nipange hapa safari mwanangu, tutaondoka. Nafikiri tuende sehemu ya mbali, twende tukakae mwanangu. Niliuliza na vipi kuhusu hawa watu? Akasema hawa watu wameshakamatwa mwanangu. Sasa hivi hawa watu wako chini ya vyombo vya kisheria na watahukumiwa sawa sawa na vile ambavyo wanastahili. Kuna vitu ambavyo mpaka sasa hivi nazungumza wamevizungumza, wamekiri kwamba kutenda hilo kosa. Yule kijana alikuwa anakataa, anasema mimi, lakini amefika nyakati amekiri alitenda na alishawishiwa na huyo msichana. Wanajuana vipi? Yani wanajuana vipi? Fahima anasema jamani, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, ndugu zangu, haya mambo yasikie kwa familia ya mtu kama mimi ninavyoelezea kwenye familia yetu. Usiombe kutokea kwenye familia yako. Yani moyo wangu unaugua sana kwa sababu huyu dada, mama alisema kwamba alimtoa kijijini. Huyu dada hakutoka kijijini. Unajua kuna hawa watu ambao tunaita madalali, au kwa lugha nyingine tunahitaji kwa majina yao. Hao sasa, nitafutie msichana. Kuna msichana yuko Manyara huku, au kuna msichana yuko Iringa, itabidi utume nauli. Sawa, shilingi ngapi? Shilingi fulani. Lakini huyo msichana ametoka kwenye nyumba, yani kuna nyumba alikuwa anafanya kazi, ametoka. Kwa hiyo anamtafutia, bwana nitafutie kazi na nini na nini. Kwa anamuunganishia ile pesa inatumwa. Ile pesa inatumwa, watu wanagawana huko hizo pesa, mwisho wa siku unaletewa kwamba ndo katoka safari huyo. Anaingia saa ngapi? Anaingia saa fulani. Basi utamkuta pale Ubungo, au sasa hivi utamkuta pale kwa Magufuli. Hii state yetu mpya. Unaenda pale unamkuta kasimama na begi lake. Kwa hiyo ukimwangalia, gari lililokuleta iko wapi? Nilishukia kule. Sasa utakataa. Mbona sija kuona unashuka? Ile gari lilishukia kule. Basi na wewe utamchukua twende nyumbani. Kumbe mtu katoka Tandika hapo. Kumbe mtu katoka Kibaha. Kumbe katoka zake Sinza. Fahima anasema yani dada Roda akati anakuja kwetu, kuna nyumba alikuwa ametoka. Na nyumba hiyo aliyokuwa ametoka kuna binti. Na huyo binti dada Roda alikuwa akimtenda. Kwa hiyo huyu kijana sio kwamba alianza kwangu. Kuna nyumba ambayo huyu kijana alianza naye. Najiuliza ukaribu ilikuwaje? Yani maelezo nayoambiwa, yani huyu kijana huko alikokuwa anakaa na dada Roda, yani dada Roda yeye anafanya kazi hapo, huyo kijana yeye yuko huko. Dada Roda alivyomwambia niko huku, akahama yule kijana akaja kuishi mazingira ambayo anaweza akawa na movement za kuja kwa nani? Kwa dada Roda. Kwa sababu kwa dada Roda, dada Roda anapika, dada Roda atamwezesha chakula, dada Roda atafanyaje? Kwa hiyo yeye dada Roda starehe yake, yani starehe yake ni hii, ni kuwa na mwanaume ambaye huyo mwanaume anayekuwa naye, huyo mwanaume hawezi kuwa na wanawake wawili, yani yeye dada Roda pamoja na mwingine. Na dada Roda anapenda kutazama watu live ambao wako wanaingiliana kimwili. Unajua nini kikatokea sasa? Nini kikatokea? Huko alikokuwa anakaa sasa dada Roda, alikokuwa anakaa, yani huyo mtoto, huyo binti alifanywa, yani alitishiwa. Na hizo kumbe ni technique za dada Roda, kuchukua kuku kumlalua kwa shingo.
Ile damu kuinyonya, yani ni tekniki zake kumtishia mtu, na alinitisha kweli kweli. Kwa hiyo hata huyo binti huko alitishiwa hivyo akaogopa. Lakini akiwa amefanya kile kitendo mara moja mara mbili, yule mama mwenye hiyo nyumba from nowhere tu akamkataa yule binti, yani akamkataa Roda. Amefika siku akamwambia, mimi naomba uende kwanza nyumbani, nitakutafuta. Kwa hiyo akampa hela yake. Sasa hivi mimi sitaki binti, sasa hivi 1 2 3 hivyo. Sasa aliona nini? Na ziko nyumba pia dada Roda nasikia alikuwa anaenda, akifika tu akikaa siku moja siku mbili, yule mwenye nyumba utasikia mwenzangu binti ulioniletea mimi hapana. Huyu binti mimi hapana, mbona simuelewi elewi. Lakini sisi kwetu alipokuja, mama aliona yuko sawa, mama akampokea, mama akampenda, mama akamfurahia. Na dada Roda ni msafi. Wewe hatujakutanaga na mdada msafi kama dada Roda. Ni mama gani ambaye hapendi msichana msafi, mwenye kujua kupika vizuri, mwenye kupangilia ratiba zake, mwenye kila ukiuliza kimepangiliwa? Mama yeyote anapenda mdada smart. Dada Roda alikuwa ni dada smart. Dada Roda ameanza kufanya kazi za ndani lini? Ameanza kufanya kazi za ndani siku nyingi. Fahima anasema yaliumiza sana moyo wangu. Yaliumiza sana moyo wangu haya. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fahima. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema basi nayakumbuka haya. Kweli baba alinichukua baada ya kukamilisha kila kitu, aliniambia nataka twende tukatembee, na mama alibaki nyumbani. Tuliondoka na baba, na baba alinipeleka mbali na mkoa, alinipeleka huko mbali. Tukaenda tukachukua sehemu hoteli, kulikuwa na sehemu ya kuogelea, kuna sehemu ya michezo mbalimbali. Baba akaniambia usijali. Baba akanikutanisha na mwanasaikolojia kule. Mimi napenda michezo, lakini nilikata kabisa kwenye eneo la kupenda michezo. Kwa hiyo tunakaa. Lakini huyu ananiambia, huyu mwanasaikolojia, namsikiliza anavyosema, ananiambia inuka njoo tucheze. Kunacheza, tunakula chakula kizuri. Baba ananichekesha, ananiambia story hii, ananiambia story hii. Hivyo hivyo, lakini nikawa bado siko sawa. Nakumbuka tukarudi. Kwa hiyo hapo mimi masomo yakawa yameishiaga hapo. Yaani kwenye eneo la mitihani, kumbuka mwaka huu ulikuwa ni mwangogo wa mtihani, lakini masomo yakawa yameishia hapo. Baba hakutaka tena nirudi katika ile shule na kumbukumbu zile nilizokuwa nazo, lakini pia baba alihama kwenye hii nyumba. Hii ni nyumba ambayo babangu amejenga. Yeye mwenyewe amejenga baba, na hapa tunaishi nyumbani kwetu, lakini baba alihama hii nyumba. Baba akatafuta nyumba nyingine mbali kabisa na yale mazingira ambayo tulikuwa tumejenga nyumba. Kwa tukahamia mbali. Lakini kwa sababu mimi sikuwa sawa bado, nilikuwa namwambia baba niko sawa, baba niko sawa, na ananiambia mwanangu hauko sawa. Kwa hiyo tulizidi kwenda kwa daktari kule. Namuona daktari anaangalia maendeleo yangu, ananitia moyo pia kwa namna moja ama nyingine. Hata yule mwalimu mkuu alinitafuta akaniambia, binti yangu kila kitu kitakuwa sawa sawa. Nikamwambia ndio, sahau yaliyopita, usikumbuke haya mambo, sahau yaliyopita. Lakini sisi ni Sisi ni Waislamu. Kwa kuna ushauri ambao familia walipewa, kuna namna wanaweza wakanifanyia ikanisaidia mimi kuweza kuweka akili yangu ikakaa sawa. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fahima. Basi msikilizaji, mimi ni kushukuru kwa leo. Unajua naangalia muda wangu, kumbe muda wangu umesogea sana. Nikushukuru kwa leo. Mimi na tutaonana tena kesho rafiki yangu. Asante kwa kunisikiliza. Kumbuka unaweza kunifuatilia kwenye platform zote za social media, nikimaanisha kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube. Yes, kuna YouTube pia nayo Veronica Simulizi. Basi wewe hakikisha una follow, una subscribe hapo na una mkasa, unaweza ukani DM pia, itakuwa good. Nikutakie usiku mwema.